Nayo ni neema. Sio wote wenye hiyo neema. Yaani kuwa na maono nayo ni neema mbele za Mungu. Kwa sababu sio wote wanayo maono. Kuna mtu ana hela lakini hajui nini cha kufanya. Anakwenda kuzifikia chini. Lakini labda zitaongezeka au zitafanyaje? Kwa nini hajui nini cha kufanya? Kwa hiyo wapo watu ambao wanayo mkononi lakini wanalia mbele za Mungu. Na Mungu akituangalia sasa, mbona mnalia wakati kitu tayari nimekwisha kuwapa? Wewe fikiria ule muda ambao Musa alikuwa amekaa pale. Wale ndugu walipokuwa wanaanza kugeuka nyuma kuangalia, imekuwaje? Mimi sijui mkononi na nini, lakini jua kabisa kuna kitu Mungu amekupa. Mimi sijui wakati huu unaona nini mbele yako, lakini jua kuna kitu Mungu ameachia ndani yako. Mimi sijui mazingira ambayo unapitia sasa yakoje, lakini tambua hilo eneo liloko lina kusudi. Kuna kitu Mungu amekwisha kuachilia. Narudia sasa hivi, Mungu hawezi kuruhusu uanze kutoka Misri halafu akuache eti ufike bahari kwenye bahari usivuke. No. Rudi kwa Mungu tena. Kwa nini? Yule ambaye Mungu amekutoa kule Misri kwenye vipingamizi vingi, jua anaye uwezo tena wa kukuvusha kwenye bahari ya Shamu. Yule Mungu ambaye amekutoa kule kwenye mazingira magumu kabisa, yalikuwa sio ya kawaida, au akakuletea au pengine mpaka ufika mpaka sasa ufika sasa hivi. Jua kabisa anaye njia nyingine ya kupitisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sijui mazingira mangapi upo sasa. Ukiangalia the way ulivyo, ukiangalia mbeleni huoni nuru, wewe unaona kabisa ni hapa naona kabisa ndoto zangu zimefikia hapa. Ndio imetoka namna hii. Ipo hivi. Agenda za Mungu hazibadilishwi na bahari ya Shamu. Haijalishi kwamba bahari ya Shamu ipoje, lakini agenda za Mungu ziko pale pale. Kwamba njia ni hii, sijakosea. Kwamba mpite hapa andeni. Mpite hapa mpite hapa andeni seki. Haijalishi kwamba sasa hapa nimekosea njia, hapa nakosa nakwenda kuua ndugu yangu. No, hapo hapo ulipo sasa kuna kusudi. Kwa hiyo watu wengi wanapita mazingira wanakuta labda Mungu alikosea njia, labda Mungu alikosea njia. No, kuna fimbo ya kuvusha kutoka hatua hiyo kwenda nyingine. Sasa wengi ni vigumu kuanza kumlilia Mungu, wengi ni vigumu kuanza kumtafuta Mungu. Kwa nini wanasema labda tungepita njia fupi ingekuwa rahisi? No, sikiliza, Biblia inasema hivi. Mungu alikuwa anajua ipo njia fupi, lakini anataka kuwapitisha njia ndefu. Nena madhumuni kwamba wakifika wakaanza kukutana na hali ngumu, wasianze kufikiria ule uzuri, watamani kurudi. Kuna mazingira Mungu anakupitisha, sio kama amekuacha, sio kama amekosea njia. No. Hiyo njia ya kupitisha ni njia sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo la saba, la nane. Jambo la nane. Alafu tunajua tunakwenda kwamba muda sio mrefu. Nataka uone malaika alienda kuondoa hofu na roho ya woga
Unaweza ukasogea kule kwa karibu kabisa pale ukamchukua kwa karibu kabisa. Mimi nikaweza kufanya sawa.
ndani ya mioyo ya wana wa Israeli.
Unaweza ukakaa kwa
Malaika alienda kuondoa hofu na roho ya woga ndani ya mioyo ya wana wa Israeli.
kwenye
Ndio maana alienda nyuma yao. Unasema kivipi? Angalia ile 19, mstari wa 19 kutoka 14. Kisha malaika wa Mungu alitangulia mbele yao, mbele ya jeshi la Israeli, akaondoka akaenda nyuma yao, na nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao ikasimama nyuma yao. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu alikwisha kuvigundua kwamba hawa ndugu wameanza kuogopa baada ya kuona jeshi la Farao na nyuma yao. Kwa hiyo wameanza.